Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wameleta gari hili hapa ambalo linatumia nishati ya umeme kwenye wiki hii ya ubunifu, lengo likiwa ni kuhamasisha Watanzania kutumia magari haya katika shughuli zao za kiuchumi ili kutunza mazingira.
Zaidi tunataka kuweka wito kwa wawekezaji, kwa wafanyabiashara pamoja na serikali kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu ya kuweza kutumia magari ya umeme inawezekana nchini. Mfano, kukawepo na vituo kwa ajili ya kuchaji gari hizi mijini pamoja hata na kwenye mikoa.
Teknolojia hii inatajwa kupunguza matumizi ya uendeshaji wa kila siku kutoka shilingi 400 hadi shilingi 100.
Kwa gari hili ukitumia ule umeme ambao tunatumia majumbani kwetu unaweza kutumia takriban 25,000 kwa kuweza kulichaji na likakupeleka kilomita 270. Kwa hiyo unakuta kwa kilomita moja unatumia shilingi 100, tofauti na magari ya kawaida yale kwa kilomita moja unaweza kutumia hadi shilingi 450.
Kama hii iko vizuri kwa sababu moja ni nyepesi sana na ina kasi sana ukikompea na hizi gari za kawaida ambazo zinatumia nishati ya mafuta. Maximum inaweza kwenda kilomita 140 kwa saa.
Matumizi ya nishati safi na salama hapa nchini inahimizwa kila siku, kutoka jikoni hadi barabarani. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Malio Cheto, TBC1.